Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Leo tutajifunza somo ambalo darasa letu la leo tutajifunza juu ya somo linalosema kanisa lazima kuabudu, inafaa kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Ni kweli ibada nyingi zinapitika duniani. Duniani kuna imani nyingi. Haleluya. Kwa hivyo hayo ndiyo masomo, hilo ndilo darasa letu siku ya leo. Ni kusema nini? Ni kusema kwamba kuna dini nyingi na dhehebu nyingi duniani ambazo kila dini ina namna yake ya kuabudu. Lakini kanisa tunalolizungumzia ni mwili wa Yesu Kristo, kanisa la Agano Jipya. Kanisa linafaa kumwabudu Mungu au Yahweh kwa jina la Yesu Kristo Masihi. Na hii ni tofauti kabisa na dini ya Wayahudi. Dini ya Wayahudi wao hawamwabudu Yesu katika jina la Yesu Kristo. Wayahudi hawamwabudu Yesu katika jina la Yesu Kristo. Hii ifahamike wazi. Hawamwabudu Mungu katika jina la Yesu. Waislamu vile vile hawamwabudu Mungu katika jina la Yesu. Wahindu, Wabudiste. Kwa hivyo ninaposema kwamba kanisa, ninasema mwili wa Yesu Kristo ambao alijinunulia kwa gharama kubwa. Hao wanafaa kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hilo ndilo kanisa ambalo limenunuliwa kwa gharama kubwa kupitia damu ya Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba. Na kwa Agano Jipya, maabudu au maombi yoyote yale yanayotolewa bila jina la Yesu Masihi Kristo Yesu kuwa ndani, maombi hayo au maabudu hayo au kutukuza huko au ibada hiyo haina kibali mbele za Yahweh, haina kibali mbele za Mungu wa mbinguni. Chochote ambacho kinachofanyika kwenye ibada ama ibada yoyote ambayo haimuhusishi Yesu ndani yayo, ibada hiyo haina kibali mbele za Mungu. Ukitaka kujua hiyo, utasoma kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 20 inasema hivi: kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye umuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na Mwana awauisha, vivyo hivyo na Mwana awauisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona kumbe maandiko yako wazi kwamba asiyemheshimu mwana huyo hamheshimu Baba. Ukakosa kumheshimu Yesu Kristo, manake wewe haumheshimu Mungu aliyempeleka. Sasa Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wake wa 3. Mstari wake wa 3 anasema nini? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumbe kumjua Mungu ndio uzima wa milele. Kumjua Mungu wa pekee wa kweli ndio uzima wa milele, ambamo sasa uzima huu wa milele unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Kumbe Yesu alikuja kumfunua Mungu duniani. Ndiyo maana tunasema kwamba tunafaa kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ndio muhuri wa maabudu halisi ya kanisa hapa duniani. Ndio muhuri wa maombi yenye kibali mbele za Mungu hapa duniani. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14, sura ya 14 na mstari wake wa 13 anasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Unaona sasa? Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Kumbe tukiomba lolote kwa jina la Yesu, yeye atafanya hivyo ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yesu atatutimizia yote tunayoyaomba ili Yesu atukuzwe, ili Mungu atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni msisitizo kwamba kanisa lazima maabudu yafanyike kupitia jina la Yesu Kristo wanapomwabudu Jehova, wanapomwabudu Yahweh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa hilo lizingatiwe. Sasa hapa tunataka tuone sasa mambo karibuni kadha wa kadha kama 9 hivi ambayo yanayohakikisha kwa nini kanisa linafaa kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu. Jambo la kwanza, kanisa lina kila sababu ya kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu. Jambo la kwanza, msamaha na ondoleo la dhambi ni kwa Yesu Masihi peke yake. Ikiwa tunapata msamaha, ikiwa tunaondolewa dhambi, ni katika jina la Yesu Kristo. Hiyo utaipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 hadi 39. Lakini pia utaipata kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 1 hadi 10. Lakini pia utapata hiyo kwenye kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai, Kolosai sura ile ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14 anasemaje? Anasema hivi, sura ya kwanza mstari wa 14 anasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Haleluya! Katika Kristo tunapata ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Haya, tusome Waefeso. Waefeso sura ya 1 mstari wa 7 anasema hivi: katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kupitia jina la Yesu Kristo ndimo tunapata msamaha, ndimo tunakombolewa, ndimo tunapata ondoleo la dhambi. Kumbe tunapoenda kuabudu ili tuonekane tuko safi mbele za Mungu, lazima tuwe tumebeba jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, jambo la pili, kupitia jina la Yesu Kristo tumepata wokovu na maisha mapya. Kwa hivyo wokovu unapatikana katika Kristo. Tumepata wokovu ni kwa Yesu. Tunapata maisha mapya ni kwa Yesu. Taona hiyo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Anasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Haya, ni jina la Yesu Kristo peke yake linafaa kutajwa, kutamka tunapomwabudu Yesu Kristo, tunapomwabudu Mungu. Tunapomwabudu Mungu. Utasoma pia kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi 13, lakini pia utasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 hadi sura ya 5 mstari ule wa 17. Anasema nini? Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wake wa 17 anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sikia hiyo sentensi vizuri. Sentensi iko clear, short and clear. Inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kwa hivyo Mungu ametupatanisha sisi na yeye Mungu kupitia Yesu Kristo. Kumbe bila Yesu hakuna upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Tunapatanishwa na Mungu kupitia Yesu. Manake Yesu Kristo yeye ndiye daraja. Yeye ndiye daraja. Kwa hivyo sasa, kwa sababu Yesu amekuwa daraja wa sisi kupatanishwa na Mungu, sasa unaona kwamba mambo yote sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa sasa ni kiumbe kipya. Kwa hivyo anaacha mambo yote ya kale, amekuwa sasa kiumbe kipya. Anakuwa kiumbe kipya. Jina la Bwana lipewe sifa. Anakuwa kiumbe kipya. Ndio maana inatufaa kumwabudu Mungu Kupitia tu jina la Yesu, jina la Yesu peke yake. Sasa kwa nini tumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu? Kwa nini tuabudu Mungu kupitia jina la Yesu? Kwa sababu jambo la tatu, kwa sababu kuzaliwa na kufanywa mwana wa Mungu ni kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuzaliwa na kufanywa kuwa mwana wa Mungu ni kwa jina la Yesu Kristo peke, kwa njia ya Yesu Kristo, ni kwa njia ya Yesu Kristo tu, hakuna mwingine. Hiyo utaipata kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13. Lakini pia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi 7. Lakini pia unaweza kuona hiyo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 88 hadi 89. Anasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Aya, angalia Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13. Anasema nini? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapo unaweza kuona kwa nini tunamwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu tulizaliwa kwa njia ya Roho kupitia jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu tunafanyika kuwa wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapomwabudu Mungu lazima tumwabudu katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Pointi ya 4, kwa nini tunamwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo? Ni kwa sababu uzima wa milele ni kwa Yesu Masihi peke yake. Bila Yesu Masihi hatuwezi kupata uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu alitengeneza njia ya mwanadamu kupata uzima wa milele, unapatikana katika njia ya Yesu Kristo tu. Unaweza kuona kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tunapata uzima wa milele tunapomwamini Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunapokuwa katika ibada ya Kikristo, ibada kanisa, mwili wa Yesu, mwili wa Kristo, lazima tumwabudu Mungu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ukisoma hiyo unaweza kuipata kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 5, sura ya 5 mstari wa 24. 24 anasema nini? Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia Uzimani. Unasikia? Kwa hivyo kupitia Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Ndilo jina pekee ambalo mwanadamu anafaa kumwabudu Mungu kupitia jina hilo, kwamba kila ulimi utakiri na kila goti litakunjwa kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende kumalizia. Sababu nyingine ya Wakristo kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, kumwabudu Yahweh, kumwabudu Jehova, kumwabudu Shilo, kumwabudu Adonai, kumwabudu Mungu wa miungu kupitia jina la Yesu Kristo ni kwa sababu yeye Kristo alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo mamlaka yote ya mbinguni na duniani yote yako katika mikono ya Yesu Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Utaona hiyo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 18. Mathayo 28:18. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini pia utaona hiyo kwenye waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 11. Lakini pia utaona hiyo kwenye Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 20 hadi 29. Na jambo la sita ambalo kwa nini tumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo ni kwa sababu sisi Wakristo ambao tunamwamini Yesu tumehesabiwa haki bure mbele za Mungu ni kwa njia ya Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo tunahesabiwa haki bure. Kitabu cha Warumi sura ile ya 3 mstari wa 21 hadi 26. Na hapa kuna changamoto, kuna challenge moja, kuna changamoto moja ambayo watu husema kwamba duniani hakuna mwenye haki, duniani hakuna mwenye haki. Na wewe Mkristo, na wewe unasimama unaanza kusema ni kweli duniani hakuna mwenye haki. Wenye haki wapo, ambao ni sisi wa Kristo, sisi ambao tumemwamini Yesu, tumehesabiwa kuwa wenye haki bure, bila gharama yoyote, bure kwa kazi ya msalaba, kwa mikuki na kofia ya miiba aliyovalishwa Yesu pale msalabani. Akavalishwa kofia ya miiba, akatemewa mate, Wakamnywesha shifongo, Wakamchoma mkuki, damu na maji vikamwagika pale msalabani. Kwa hivyo tunahesabiwa haki bure kwa kazi ya msalaba kupitia nini? Jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa hivyo yafaa kumwabudu Mungu kupitia jina hilo, kwa sababu kupitia hilo jina sisi wa Kristo tumehesabiwa kuwa wenye haki. Kwa hiyo duniani wenye haki wapo, ambao ni sisi tunaomwamini Yesu Kristo. Sisi tuko wenye haki duniani. Kwa hivyo duniani watakatifu wapo. Watakatifu wapo duniani. Ndio sisi hawa. Mtu akikwambia kwa nini wewe unasema uko mtakatifu, mwambie mimi niko mtakatifu kwa sababu moja tu. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hivyo mimi Yesu yuko ndani mwangu na mimi niko ndani ya Yesu. Kama Yesu yuko ndani mwangu, Yesu ni mtakatifu na yeye anakaa ndani mwangu, kwa nini mimi nisiwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu? Na ndio maana ananukuu kwenye nyaraka za Paulo. Kwa nyaraka za Paulo anapoandikia watu wa Korinto, anawaambia iweni watakatifu kama vile mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Paulo anaandikia watu wa Korinto kwamba Mungu anataka sisi wa Kristo tuwe watakatifu kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Na kwa hivyo anatudai pia na sisi tunaomwamini tuwe watakatifu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu.
Na sisi tunaishi ndani ya Kristo. Ndio sababu Mungu anatudai utakatifu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la saba, tunafaa kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo kwa sababu amani na usalama thabiti inapatikana kwa Yesu. Amani ya kweli, usalama wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 19 hadi 24. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 30 hadi 31. Tunaweza kusoma hiyo Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10 mstari wa 30 hadi 31. Anasema hivi. Ninasoma katika jina la Yesu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Unaona, tunaambiwa tusiogope. Tunaambiwa tusiogope. Bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Kwa sababu gani? Hata nywele ulio katika vichwa vyetu umehesabiwa. Nywele tu zimehesabiwa. Unaona? Kwa nini tunamwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo? Ni kwa sababu ya 8, kuingia mbinguni ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine. Kuingia mbinguni, tutaingia mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo. Hiyo tunaipata kwenye Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari ule wa 10, mstari wake wa 6. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen. Yesu anawaambia kwamba, anamjibu Tomaso. Tomaso ndiye aliuliza swali, tuoneshe. Hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamjibu, anamjibu Tomaso kwamba mimi ndimi hiyo njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwangu. Kwa hivyo ili tufike kwa Mungu lazima tupite kwa Yesu. Ili tumwabudu Mungu sawa sawa lazima tupite kwa Yesu. Lazima, mlango ni Yesu, mlango ni Yesu, njia ni Yesu, mlango ni Yesu. Wa kumwabudu Mungu sahihi, mlango ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho, tunamwabudu Mungu kupitia jina la Yesu kwa sababu Yesu Masihi, Yesu Kristo tunayemwabudu, Yesu Kristo, yeye huabudiwa kule mbinguni na duniani kama Yahweh. Hii ni ngumu kidogo kuelewa. Yesu Masihi, Yesu huwa anaabudiwa na malaika mbinguni. Kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 6. Utasoma hiyo. Yesu Kristo anaabudiwa mbinguni. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Lakini pia utaenda kuona Ufunuo sura 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 14. Utaona vile malaika wanavyomwabudu Yesu mbinguni. Hayo ni mambo 9 ambayo yanasababisha kanisa la Kristo, mwili wa Kristo, kumwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo, haijalishi unaabudu katika kusimama, haijalishi unaabudu katika kupiga magoti, haijalishi unaabudu ukiwa umeanguka kifudifudi, haijalishi unaabudu umekaa chini, lakini hakikisha unamwabudu Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki sana.
Mwingine ni mimi mtumishi mwenzako, mtumwa wa Bwana na mtoto wa Mungu Promese. Mungu akubariki na kutie nguvu. Amani ya Kristo iwe nao. Ukiwa na mahitaji, ukiwa unataka kuombewa, basi unaweza ukanitafuta inbox kwa mahitaji ulio nayo, tunaweza kuomba. Taratibu unazingatiwa kuombea mahitaji yote, hayaombewi hadharani, tunaombea private. Ukiwa na hitaji lolote ambalo unataka Mungu akutendee na umeomba umeona limeshindikana, basi unaweza kutushirikisha au kunishirikisha kama mchungaji, kama mishonari. Tutaomba kwa imani tulio nayo katika Yesu Kristo, Mungu ataweza kujibu. Na Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.